بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea kukumbushana baadhi ya makosa yanayopatikana katika mlango wa tahara, makosa kwa waswaliji. Miongoni mwa makosa yanayotajwa katika upande wa tahara ni al-israfu fil ma'i inda al-istinja'i wal wudu, kufanya israfu katika maji wakati wa kustanji na kutia udhu. Hili ni kosa wanalofanya wengi katika watu, kosa la israfu katika maji. Israfu ni madhumum, ni jambo lenye kusemwa vibaya na ni jambo lenye kukatazwa katika mambo yote. Israfu ni jambo halifai, jambo lenye kusemwa vibaya na sheria. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala tusrifu, wala msifanye israfu, innahu la yuhibbu almusrifin, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wenye kufanya israfu. Bali al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ameitaja hadithi an Anas radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaghtasilu bis-sa'i ila khamsati amdad wa yatawaddu bil-muddi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaoga kwa saa moja, pishi moja ya maji, takriban lita 2.5. Ndiyo maji alikuwa anaoga Mtume lita 2.5, pamoja na nywele nyingi alizonazo kama zilivyokuja katika hadithi. Mtume salama alikuwa na alima, nywele zake ni alima, nywele zilizofunika mabega. Pamoja na hivyo, na upana wa kifua alionao, pamoja na hivyo alikuwa akioga lita 2.5 za maji. Wayatawadhau bilmuddi, na anatia udhu kwa mudi moja, robo lita. Anatia udhu Mtume robo lita ya maji. Amesema Imamu al-Bukhari kadhalika, wakariha ahlul ilmi al-israfa fihi, wamelichukia hilo wanawachuoni jambo la israfu katika alwudhu, wa an yujawizu fi'la an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na kuvukwa kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo makuruhu, mtu akatia udhu kwa zaidi ya robo lita. Sasa lau kwamba utayakinga maji ya hawa wanaotia udhu katika zama zetu, kipima maji wanaotia udhu basi ni ndoo inajaa udhu tu, hapo mtu bado hajaoga. Kwa nini? Kwa kutokuchunga mipaka ya sheria ilivyotufunza sisi katika jambo hili la kutia udhu. Kwa hiyo israfu haifai, israfu haifai. Mtu hata kama yupo katika bahari, yuko baharini, yuko mtoni, anatia udhu mtoni, basi haifai eti kwa kuwa uko mtoni ndio ukatawadha pipa zima la maji. Haifai. Israfu iko vile vile, utaandikiwa kwamba umefanya israfu. Pamoja na kwamba kuna hadithi dhaifu imekuja, Mtume salama anasema la tusrif fil ma, msifanye israfu katika maji, walau kunta ala naharin jari, hata kama ukiwa katika mto wenye kupita. Hadithi ni dhaifu, la tasihu nisbatuhu linabii sallallahu alaihi wasallam walau kana maanahu hasana, hata ikiwa maana yake ni nzuri, lakini hadithi ni dhaifu, lakini maana yake ni nzuri. Kwa mtu haifai kufanya israfu ya maji hata kama uko baharini, uko mtoni, ndio ukaamua uoge ndoo sita kwa kuwa tu uko mtoni, utaandikiwa dhambi ya israfu vile vile. Kwa israfu haifai katika maji. Israfu katika maji ni jambo madhumumu, mtu ajue kwamba anapata dhambi.
Kwa kufanya israfu katika maji. Imethibiti Mtume salama alikuwa akitia udhu akiosha kiungo kimoja mara moja. Kama ni mikono ataosha mara moja, atasukutua mara moja, ataosha uso mara moja, hivyo mpaka anamaliza udhu wake wote. Na imethibiti mara mbili mbili na mara tatu tatu. Mtume salama akasema, faman zada ala hadha, atakayezidisha juu ya hivi, faqad asaa wa dhalama, huyo amekosea na amefanya dhulma. Atakayezidisha udhu akatia zaidi ya hivyo, huyo amefanya makosa na amefanya dhulma. Kwa israfu haifai. Katika makosa yanayotajwa ni israfu katika kutia udhu, kadhalika na kuoga, kadhalika na kuoga. Kadhalika pia katika makosa yanayotajwa katika mlango wa tahara ni ghaslu alqubuli waduburi inda kulli wudhu, kuosha tupu ya mbele na tupu ya nyuma wakati wa kila udhu. Kuna watu wako hivyo, kila akitia udhu lazima aende chooni, hata kama hana haja lazima aende chooni, hata kwa kujikakamua, lakini lazima aende chooni kwanza. Anaona kama vile kutia udhu bila kwenda chooni udhu hausihi. Si jambo la sawa. Mtu kwenda chooni ni pale ambapo umehitajia kwenda huko chooni, haja imekubana. Lakini mathalan ulitokwa na upepo alafu huna haja yoyote iliyokubana, basi unatia udhu na swali. Maadamu huo upepo ulitoka bila ya kitu chochote, itakulazimu kurudi chooni kustanji ikiwa upepo ulitoka na kitu. Kwa katika makosa ni hili, baadhi ya watu wanaitakidi ya kwamba hakuna budi mtu kuingia chooni inda kulli wudhu, wakati wa kila udhu, na kuosha tupu yake ya mbele au tupu ya nyuma, hata kama hakuna kitu kilichopelekea kufanya hivyo. Na watu wako hivyo, lazima aingie chooni, kila sala ataingia chooni. Ikiwa iko haja basi hakuna ubaya, lakini kama hakuna haja basi hii ni nau'un min at-takallufi. Hii ni katika sampuli za takalluf, mtu kujikalifisha, watashaddudi alladhi ma anzala Allahu bihi min sultan, na tashdidi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuteremshia dalili, ni kujitia uzito tu ya mwenyewe. Na pia si katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa chochote. Zimekuja dalili ambazo ndani yake kuna sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitia udhu, lakini dalili zote hizo hakuna kinachoeleza kwamba kuna ulazima wa yule mwenye kutia udhu kuingia chooni kabla ya kila udhu. Dalili zote zilizokuja zikieleza udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hazionyeshi hivyo kwamba ni lazima mwenye kutia udhu kabla ya kutia udhu aingie chooni akastanji. Si lazima. Ikiwa iko haja basi mtu ataingia. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha kumtum ila salati faghsilu wujuhakum, al-aya. Enyi ambao mmeamini, mnaposimama kuielekea sala osheni nyuso zenu, yani tieni udhu. Hicho ndio unachotakiwa kutia udhu. Kwenda chooni pale inapobidi. Kadhalika katika kosa pia linaambatana na hili ni ghaslu duburi min alhadath, mtu kuosha tupu ya nyuma kutokana na alhadath. Hadath yenyewe ni alfusaa au dhurab, upepo ambao tumeutaja. Hili pia ni kosa ambalo watu hukithiri kulifanya. Mtu anaitakidi ya kwamba atakapotokwa na upepo tu basi lazima aende chooni akanawe na maji. Na watu wako hivyo, upepo tu ukimtoka anaona lazima aingie chooni. Kwa hili linafanana na lile ambalo tumelitaja hapo nyuma. Si lazima mtu kwa kutokwa na upepo basi kwenda chooni na kustanji kwa maji, si lazima ikiwa upepo umetoka bila ya kitu chochote. Ikiwa upepo umetoka na kitu sawa, hapo itakulazimu kwenda chooni na kustanji kisha kuja kutia udhu. Ikiwa upepo umetoka wenyewe haikulazimu, na ukiwa huna haja iliyokubana basi tia udhu, nenda kwa swali. Kwani katika jumla ya makosa ambayo hutajwa katika mlango wa tahara ambayo imekithiri watu kuyafanya Na lingine ni wasiwasi fi intiqadhi tahara, wasiwasi katika kuchenguka tahara, kuchenguka udhu. Kuna watu wako hivyo, wana wasiwasi na ni maradhi, na shetani anachangia katika hili. Mtu utamkuta ana wasiwasi katika kuchenguka tahara, ana wasiwasi katika kusihi tahara. Nakuta mtu anatia udhu mara 10, swala ya jamaa inampita, yeye yupo tu anatia udhu, anamaliza maji tu, katia mara ya kwanza udhu, ataka kutoka, wasiwasi unamjia kwamba udhu huu haukusihi, anarudia tena, anamaliza, wasiwasi unamjia kwamba udhu huu haukusihi. Au anapata kitu kama vile kuna kitu kinamtoka, kama upepo unamtoka hivi au mkojo unamtoka. Shemaliza kutia udhu, anahisi hali hiyo, kama upepo unamtoka hivi au mkojo unamtoka, basi huenda akarudi tena chooni au akarudi tena kwenye kutia udhu, kwa akawa anacheza na mabomba ya maji tu, swala ya jamaa inampita. Cha wajibu kwa Muislamu ni yeye kuwa na yaqini ya kuchanguka tahara, ndipo arudie kutia udhu. Asirudi mtu baada ya kuwa ameshatia udhu, hatakiwi kurudi tena pale, isipokuwa atakapoyakinisha kwamba kweli kuna kitu kimenitoka mimi, lakini si kwa kuhisi tu, nahisi kama nimetokwa na kitu. Huyu ni sheitani anamchezea mtu. Kwa mtu haitakikani aupatilize wasiwasi. Imekuja katika Sahihaini hadithi ya Abdullah ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhu, anasema shukia ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ar-rajulu yukhayyalu ilayhi annahu yajidu shay'a fi salah, palishitakiwa, yani kulipelekwa malalamiko kwa Mtume salama kwamba kuna bwana mmoja yukhayyalu ilayhi, yeye kuna wasiwasi kwake, annahu yajidu shay'a fi salah, yani anapata dhana ya kwamba yeye kuna kitu kinamtoka katika swala, kama upepo hivi akiwa anaswali. Mtume salama alivyoambiwa hivi akasema la yansarif, asiondoke katika swala hata yasma'u sautan au yajida riha, mpaka asikie sauti au asikie harufu. Usitoke katika swala mpaka usikie sauti kwamba kweli upepo umetoka au harufu. Mtume salama anatuonyesha kwenye nini? Kwenye yaqini. Usibaki na dhana tukakuwa shetani anawachezea watu, utakuvuruga ibada zao na kutia wasiwasi tu. Kwa hiyo bwana yeye alikuwa anapata dhana kwamba anapata kitu katika sala, kwa huu ni wasiwasi, na shetani ndo anachangia jambo hili. Mtu hatakiwi kurejea wasiwasi, si katika udhu, si katika swala. Maada umeshatia udhu, yakinisha kwamba udhu huu umesihi. Ukihisi vitu vinakutoka, wewe nenda kaswali mpaka uyakinishe kwamba kimetoka kweli, lakini si wasiwasi. Wasiwasi ni katika maradhi na pia ni katika makosa ambayo watu wanayofanya. Kwa wasiwasi tiba yake ni yaqini. Mtu kuwa na yaqini tuna kile alichokifanya basi. Ukiuendekeza wasiwasi, basi shetani anakutawala katika hilo. Kila ibada itakuwa hivyo, unafanya unaacha, fanya humalizi. Kwa hiyo haya ni baadhi ya makosa yanayotajwa katika mlango wa tahara. Tukija tutatizama na makosa yanayofuata. Makosa yako mengi sana yanatajwa na chuoni katika mlango wa tahara, kisha mlango wa swala wenyewe. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.